إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يقول الله تعالى في كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zanguni katika imani, khutba yetu ya leo itakuwa na unwan almahabbatu baina almu'minin, mapenzi kati ya waumini, mapenzi kati ya Waislamu, mapenzi baina yetu sisi. Kiuhakika ni khutba adhim na khutba muhimu. Moja katika sababu ya sisi kuweza kupata nusra ni kule kuwa na mapenzi na kule kila mmoja kwenye kutaka kushikamana na mwenzake na kila mmoja kwenye kumpendelea mwenzake kheri anayoipendelea nafsi yake. Kiuhakika jambo hili kwa dunia ya leo na kwa Waislamu wa leo, jambo hili limepotea ama limekosekana, na ndio imekuwa sababu kubwa na chanzo kikubwa kwa sisi kufika tulipofika na tulipofikishwa, na sisi kukosa vathamani tulivyovikosa, na sote hayo twayajua. Lakini upendano na ushikano na waumini kuwa ni kitu kimoja ni jambo hatukulitaka sisi, ni jambo alilitaka Mola wetu. Usawa ni kwamba lililotakwa na Mola wetu na linalotakiwa na muumba wetu ni sisi kufanalo na sisi kushikamana nalo. Angalia Allah tabaraka wa taala asema, innama almu'minuna ikhwa, hakika ya waumini ni ndugu. Kisha katika aya hii yasema fa aslihu baina akhawaikum, fa aslihu baina akhawaikum, tengezeni kati ya undugu wenu. Ina maana ya kwamba ukiangalia tafsiri za wanazuoni wamesimama takriban kwa wote kwa kusema hata ukimwona mumin huteta na mumin mwenzake, hata ukimwona mumin agombana na mumin mwenzake, simama, ingilia kati, mutake kusuluhisha. Kwa nini usuluhishe? Kwa sababu muumini ni ndugu yake muumini. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema, almu'minu lilmu'mini kalbunyanin yashuddu ba'dhuhu ba'dha. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema mu'min kwa muumini mwenzake ni kama jengo, jengo lililoshikana kwenye kila jiwe, kwenye kuipa sapota na kulipa sapota jiwe lingine mpaka kwenye jengo kukamilika na nyumba kukamilika.
Bali sitoshe ndugu zanguni katika imani, sisi kwenye sheria yetu hutuonesha kwamba sisi ni ndugu, bali mpaka sisi tulijaliwa kwamba ni nafsi moja. Allah tabaraka wa taala asema, fa idha dakhaltum buyutan fasallimu ala anfusikum, munapoingia majumbani sallimu ala ikhwanikum, wasalimieni ndugu zenu. Lakini hapa Allah tabaraka wa taala akasema ala anfusikum, ingawa kuna tafsiri pia ala anfusikum, baadhi ya wanazuoni wasema ya kwamba ni ukiingia nyumbani ikiwa hata hakuna mtu ni utoe salamu kwa kusema assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, ndivyo ilivyokuja. Lakini kwa kushikwa ni kwamba ala anfusikum ala ikhwanikum. Hii yote yaonesha kwamba waumini ni kama nafsi moja na waumini ni kama kitu kimoja. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, mathalul mu'minina fi tawadihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathalil jasadi idha ishtaka minhu udhun tadaa lahu sairul jasadi bisahari wal humma. Mfano wa waumini kwenye kupendana kwao na kwenye kuhurumiana kwao na kwenye kushikana kwao ni mithili ya mwili mmoja. Kiungo kimoja cha mwili kikishtakia, mwili mzima uko saraha kwa kukesha na homa. Ina maana kwa mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kidole kikiumia ni jicho kukosa usingizi. Jicho hutoa machozi, mkono ukainuka kwenye kulinyamazisha jicho. Ndivyo tunavyostahiki kuwa sisi kama waumini, na ndivyo tunavyostahiki kuwa sisi kama Waislamu. Kwa hivyo sisi ndugu zanguni ni kitu kimoja. Ninayo ada na desturi kwenye kuzungumza kwa kusema ya kwamba katika kila msikiti nikipanda khutba ama nikipanda mimbar, kwa kusema ya kwamba khutba za Ijumaa ziwe ni tiba kwetu, khutba za Ijumaa kwetu ziwe ni ibada, zisiwe ni ada. Zikiwa ni ada itakuwa twaja twaswali, tukitoka twaenda kula, mambo yamekwisha. Lakini tujeni Ijumaa, nimesoma nini? Lipi likuwa silijui, sasa nimelijua. Sheria taka nifanye nini? Sheria nifunza nini? Na ni lipi ambalo kwamba sheria haitaki mimi nifanye? Ili twende kwa mfumo huo, ndio tutakuwa na tiba na manufaa kwa khutba za Ijumaa. Lakini wingi wetu twaswali Ijumaa, tukitoka huwa kwenye kuisifu khutba ama kwenye kuikosoa khutba. Silo lengo, lakini lengo ni kwamba mafundisho tunaofundishwa na sheria yetu kuhusu mambo yanayotuhusu dini yetu, bali hata mambo yanayotuhusu na dunia yetu, ni sisi yastahiki kuchukua mielekeo kama hiyo ili tupate kufaulu hapa duniani na kesho akhera. Lakini sisi ni kama nafsi moja. Angalieni ndugu zanguni, tukipiga mifano ya visa viwili vitatu kwa muda huu tulionao, kwa kuonesha ya kwamba muumini kwa muumini ni kama nafsi moja, ama muumini kwa muumini, muumini ni ndugu yake muumini, kwa kuoneshana ya kwamba sisi twastahiki kupendana na sisi twastahiki kushikana. Angalia kwenye hadithu ifk, hadithi ya uongo ya kuzuliwa na Aisha radhiallahu anha ya kwamba yeye amezini. Allah tabaraka wa taala asema, laula idh sami'tumuhu dhanna almu'minuna walmu'minatu bi anfusihim khaira, lao na pindi wangelisikia ile habari, ama walipoisikia ile habari, ilikuwa waumini wastahiki kuwadhania vyema waumini wenzao, ndugu zao. Na hapa ni kwamba ni hadithi mashuhuri, ni kisa mashuhuri kwa Aisha radhiallahu anha kwenye Kuambiwa ya kwamba amezini na Safwan. Habari ilienea, na wa kwanza aliyoieneza hii habari ni Raisul Munafiqun Abdullah bin Ubay bin Salul. Hii aliieneza kwake kwa mapana na marefu, wakati hautoshi. Lakini Safwan alipokuwa huingia Madina, Aisha radhiallahu anha yuko kwenye kipando, alitokwa na maneno kwa kusema, zawju nabiyikum ma'a rajul wallahi ma najat minhu wa ma naja minha. Maneno haya aliyoyatoa kwa kusema, mke wa nabii wenu, mke wa mtume wenu, pamoja na mwanamume pamoja na mtu, hakusalimika huyu mwanamume na yule mwanamke, na hakusalimika yule mwanamke na huyu mwanamume. Katokwa na maneno kwa kutaka kueneza ya kwamba wamezini, wamefanya mambo machafu. Habari ilienea na habari ilikuwa ndefu, bali hata tukisema ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa moyo wake umeanza kuathirika na kuanza kubabaika, hilo ni kweli. Bali hata Ali radhiallahu anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuuliza Ali, wasemaje kuhusu habari ya Aisha? Ali radhiallahu anhu alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, an-nisau kathirun siwaha, wanawake wako wingi, si Aisha peke yake. Kama amekufanyia hivi, achana naye. Lakini angalia kwenye yote haya yaliyotokea, na hapa nataka kusema Waislamu, tuweni na umakinifu kwenye habari ikija. Usishike tu unaloambiwa kuhusu muumini mwenzako. Leo ni wangapi watu waliokuwa marafiki leo wameteta? Leo kuna watu wameteta na watoto wao. Leo kuna watoto wameteta na baba zao. Leo kuna talaka zimetoka kwa maneno ya kuambiwa. Mtu huletewa habari, basi akiambiwa akatukua. Na sisi kama waumini, kama Waislamu, likija kuhusu mwenzako, kwanza lihakikishe. Pili, usiwe mwepesi kutaka kueneza habari ulioipata. Tatu, kuwa na dhana njema kwa muumini mwenzako. Dhunnu bilmu'minina khaira. Ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba sisi tuwe na dhana njema, kila muumini awe na dhana njema kwa muumini mwenzake. Lakini leo dhana zimekuwa mbovu kwa kila mmoja kwenye kumdhania mwendani wake dhana ambazo kwamba si njema. Lakini hata likija jambo la ukweli kuhusu muumini mwenzako, lipokee lile jambo kiutaratibu, bali lastahiki lile jambo hata likusikitishe. Kati yetu sisi tulioko hapa, ni wangapi kati yetu waliohuzunika kwa tokeo la Turki na Syria? Kila leo idadi ya maiti hutoka, na kila leo visa vya kusikitisha utavisikia na habari kwa matokeo haya yaliyotokea. Jipime, ukisikitika ama kama ulisikitika kwa hilo, basi wewe ni muumini, umemjali muumini mwenzako. Lakini ukiangalia vile visa, hata wallahi wasikitika tena pakubwa sana. Kuna mpaka kitoto waambiwa ya kwamba mamake kajifungua, kile kitovu bado hata kijakatwa, ama kikatike kitovu kwa majiwe kwenye kumwangukia mama, mtoto huzaliwa wakati ule. Msiba, masikitiko. Na kama waumini twasoma nini yaliyowafika kwa waumini wenzetu? Ni kipi tulichokisoma na ni kipi tulichokipata? Lakini kikubwa twasikitika kwa tokeo lililowafika wenzetu. Ikiwa hatusikitiki, basi sisi si waumini, kwa sababu lao ni letu na letu ni lao, yao ni yetu na yetu ni yao. Huo ndo Uislamu na huo ndio undugu ambao kwamba twastahiki kuwa nao. Angalieni Muhajirina na Ansar, Kwenye undugu wao na kushikana kwao ilifikia hadi na kiwango mpaka mtu akiwa na mashamba umwambia mwenzake chukua moja nibakishie moja. Wacha hapo, mpaka mtu akiwa na wake watatu wanne, mtu mwambia rafiki yake tagua mtakaye hapa takuachia. Na kuna watu walilahi alhamdu mahodari kwa kuchagua, hupiga ramani, akifanya hivi akamchagua yule unayempenda zaidi, tamtoa? Si yoyote aweza kutoa isipokuwa yule anaoamini ya kwamba muumini ni ndugu yake muumini. Lakini hivi hivi wameambia, I was just joking, ilikuwa mizaha nawe sikufanyii ukweli, kwambia tagua nawe utagua. Lakini kwa kuwa walikuwa kitu kimoja na kila mmoja alikuwa na mahaba ya uhakika ya kumpenda mwenzake, basi wakawa hawajali kitu chochote. Sasa Aisha radhiallahu anha, zilivyotoka hizi habari na mambo kwenye kuenea, maneno yalikuwa mingi, lakini Allah tabaraka wa taala akasema, laula idh sami'tumuhu dhanna almu'minuna walmu'minatu bi anfusihim khaira, ni kuwadhania wenzao kheri. Leo hapa Mombasa tulipo, kila mmoja natoke na meseji hii, mdhanie mwenzako kheri hata kama jambo kweli kalifanya. Kisha isitoshe, kama muumini usipende kutaka aibu ya muumini mwenzako kwenye kuieneza, sitiri, Mola apate kukusitiri. Bali kuna kisa tawaonesha cha mtu na ndugu yake kwa undugu wa imani alipata ndani ya nyumba aibu ya mwendani wake, na vipi aliweza kumwokoa na vipi aliweza kumsitiri. Baada jalsatil istiraha. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, vitabu vatuambia akha nabiyu sallallahu alaihi wasallam baina Salmana wa Abi Darda. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifungamanisha undugu wa kiimani kati ya Salman na Abu Darda. Siku moja Abu Darda alizuriwa na Salman. Alipomzuru Abu Darda Salman, Salman hayuko, akamuona Umma Darda mutabadhila. Mutabadhila, wanazoni wasema kwenye kutafsiri hii ilikuwa yuko rafu, hangaliliki, hakuketi kama mwanamke ambaye kwamba ana mume. Akamwambia, masha anuki, una nini? Mbona uko hivi? Mbona uko sampuli hii? Kamwambia, akhuka Abu Darda laisa lahu hajatun fi dunya, huyu ndugu yako Abu Darda hana haja na dunia, hana haja na dunia kabisa. Ndivyo kaniona na mimi sina hamu hata ya kutaka kujirembesha na hamu ya kutaka kujitengeza. Mara aingie Abu Darda, tengezwa chakula. Basi Salman akamwambia tule. Abu Darda akamwambia Salman, kula wewe, fa inni swaimun, mimi nimefunga. Salman akamwambia la akulu hatta taakula, sili mimi mpaka ule. Basi wakala kile chakula. Ilipofika usiku, ilikuwa wamelala, akainuka Abu Darda kutaka kuswali. Salman akamwambia nam, lala, huna ruhusa ya kuinuka saa hizi. Akalala. Akataka kuinuka tena, akamwambia nam, lala, usiinuki. Ilipofika mwisho mwisho wa usiku, kamwambia inuka sasa tuswali. Faswallaya, vitabu vasema hivyo, wakasimama kwenye kuswali. Hapa kidogo kwa faida, wanazoni wasema si makosa kwenye swala ya usiku kwa watu kuswali jamaa. Wakastadili na maneno haya, wakasimama wakaswali.
Walipomaliza kuswali, Abu Darda kapawa nasaha na Salman. Salman akamwambia, inna lirabbika alayka haqqa wa linafsika alayka haqqa wa liahlika alayka haqqa fa'ti kulla dhi haqqin haqqahu. Kamwambia, Mola wako mlezi kwako wewe ana haki, nafsi yako wewe ina haki, na watu wako wana haki kwako. Kila chenye haki kipe haki yake. Ina maana ya kwamba kila mtu mganyie wakati wake. Wanawake majumbani wanao desturi, na sote hilo twalijua. Usipokuwa na kazi balaa, na ukiwa na kazi balaa. Usipokuwa na kazi atasema uketi tu naye, kama hakuambii itakuwa usengenya kwa watu wake ama kwa marafiki zake. Kama yule mmoja alikuwa hataki kufanya kazi, siku zote yuko nyumbani. Siku hiyo mwanamke amechoka kumstahimilia, wakaingia kuku na vifaranga tele ndani ya nyumba. Basi mwanamke akawa huwatoa wale kuku kuwafanya shh, shh, tokeni mwende mkatafute kazi, kuingia majumbani tu mkiketi. Bwana akafahamu kwamba hili ni langu, si la kuku, hili langu, kachoka huyu kwenye kustahimili, watanitoke nende nikafanye kazi. Na vile vile ukiwa na kazi, tamsikia mwanamke huyu huyu husema ya kwamba mume wangu nkazi tu, huna wakati nami. Ndio hawa hao. Kwa hivyo lazima sisi tuwafahamu na lazima tuwape haki zao. Lakini ajabu ni kwamba huketi mwanamume kwenye kitanda na mke wake usiku akacheza na simu mpaka saa 8 za usiku. Hakuna wa kucheza naye kitandani isipokuwa mke wako. Lakini sisi waume hucheza na simu kwenye vitanda, ikawa bado twazungumza mpaka mke wako akalala, hata hajui taa umezima saa ngapi na mlango umefunga saa ngapi. Kwa nini? Kwa kuwakosesha zile haki zao. Ni sisi tungawa na kazi, tungawa tuko busy, lakini tufahamu ya kwamba wana haki kwetu sisi kama ambavyo kwamba sisi tuna haki kwao. Bali sitoshe hata watoto. Baba, jitahidi kama baba, fanya uyafanyayo, tenga wakati na mtoto wako ama na watoto wako, hususan kwa dunia ya leo ya LGBTQ. Ulimwengu watisha, ulimwengu waogopesha, ulimwengu watahadharisha. Ni sisi kama wazazi tuwe na tahadhari. Mambo tusichukulie mepesi, wala mambo tusichukulie ni rahisi. Kaa na mtoto wako, jua mienendo ya mtoto wako. Lao tukizidi kuzubaa, watoto tutawakosa mikononi. Watoto hawa watatuponyoka. Leo tumeponyokwa na wingi kwa mambo tofauti tofauti kwenye sisi kuwakosa watoto wetu. Lakini ni kwamba kwa hili janga ambalo kwamba sasa hivi liko na lapelekwa kwa msukumo kwenye kusukumwa, tusipokuwa tahadhari na makini, watoto wetu tutawakosa. Na wingi leo sasa hivi hawalengwi wazee, wanalengwa watoto. Ni sisi kuwa makini, fanya kazi ufanyavyo, lakini kwa siku tenga hata kama nusu saa, zungumza na mtoto wako, zungumza na kijana wako, zungumza na binti yako. Wajua sisi mambo mingi husahau, ama ukawa ndani ya nyumba ni mkali mpaka mtoto wako akiwa na kitu hawezi kukwambia. Hakuna aliyo karibu na mtoto zaidi ya baba na mama. Tuwape huria watoto wetu, watueleze walionayo ili tuweze kutatua. Lakini tusipowapa wakati na sisi tukiwa wakali kwao, ndio pale hupata marafiki nje, wakaenda wakadhilibiwa na wakapawa mafunzo yasiyokuwa sahihi. Baadaye ikawa majuto kwenye sisi kujuta kwa sisi kukosa kuwaona watoto wetu. Sasa hivi sina la kufanya, mwanangu amenitoka mkononi. Watoto wadogo wadogo, baba mmoja ni hadithia, mwanake hajafikisha hata miaka 15, Ameshikwa, amepelekwa skuli. Kwenye kupelekwa skuli kwa mashtaka aliyoshikwa nayo ya kuvuta bangi, pelekwa skuli, taka kupelekwa jela. Baba akimuuliza mwanake, mwanangu, haya tangu lini? Amwambia baba, nina miezi 4 mimi navuta bangi. Kwa nini tusubiri paka hapo? Kwa nini mtoto paka awe addicted hawezi tena kujitoa kwenye maafa? Kwa nini siku zote miezi 4 baba ulikuwa wapi kama mzazi? Hukumjali mwanako, hata taswira na sura za mwanako huwezi kutatua, kwenye kumwangalia hivi yuko sawa na kwenye kumwangalia hivi hako sawa. Tuangalieni watoto wetu, tuwafahamu watu wetu, tufahamu familia zetu. Basi akamwambia, Mola wako mlezi kwako wewe ana haki, nafsi yako kwako wewe ina haki, na watu wako kwako wewe wana haki. Fa'ti kulla dhi haqqin haqqahu, kila chenye haki kipe haki yake. Abu Darda alipoambiwa maneno hayo alikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumuhadithia alivyoambiwa na Salman. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, sadaqa Salmanu, Salman amesema ukweli. Lakini ninapotaka mimi siri ya ndani aliopawa na shemeji yake, tuseme kwa lugha ya kileo, kaidhibiti, hakuieneza. Na sisi leo mwenzako akipata siri akikupa kumuhusu, usieneze siri ya muumini mwenzako. Mmoja jana anambia, shekhe, nilikuwa na dhiki, nikamwomba mtu shilingi 10,000 kwa mkopo kwamba nitamlipa nikipata. Anambia shekhe, baada ya siku 3 kila kipembe nikipita naambiwa kwamba nadaiwa, sitaki kulipa. Siku 3, na sio maagano yetu. Huu ndio Uislamu? Hii ndio sifa ya muumini? Haya ndio mapenzi tulioashiriwa na Mola wetu? Haya ndiyo mapenzi tulioashiriwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Tukifunga khutba kwa dakika 2, tuangalieni natija ya sisi kupendana na sisi kushikana na sisi kwenye kuwa kitu kimoja. Mwishowe faida hurudi kwetu sisi. Alitoka mmoja kwenda kumzuru ndugu yake fi qaryatin ukhra, kwenye kijiji chingine. Fa arsada Allahu fi madrajatihi malaka, Allah tabaraka wa taala katika ile barabara yake akamweka malaika. Yani mtu ametoka huenda kwenye kijiji fulani kwenda kumzuru ndugu yake mumin, sio ndugu yake wa kuzaliwa. Allah tabaraka wa taala akamweka malaika barabarani. Alipofika huyu mtu kwa malaika, malaika akamwambia, aina turid, waenda wapi? Akamwambia, mimi naenda kumtembelea ndugu yangu fi hadhihi alqarya, kwenye hichi kijiji ama kwenye huu mji, nilikuwa amefikia karibu. Akamwambia, hal anta min ni'matin tarubuha, je, unawe faida utakayoipata ya kidunia ukifika kwake? Akasema, la ghaira anni ahbabtuhu fillah, namtembelea ndugu yangu mumin sio kwa lengo la dunia, isipokuwa nimempenda kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Akamwambia, fa inni rasulullahi ilaik, mimi ni mjumbe wa Allah tabaraka wa taala kwako wewe, kwa kukupa bishara ya kwamba Allah tabaraka wa taala kakupenda kama ahbabtahu, kama ulivyompenda ndugu yako kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Haya ndiyo mambo twastahiki kukimbilia siku ya Kiyama. Allah tanadi, aina almutahabuna bijalali alyawma udhilluhum fi dhilli yawma la dhilla illa dhilli, wako wapi waliopendana kwa ajili yangu? Leo niwafinike kwenye kivuli ambapo kwamba hakuna kivuli isipokuwa kivuli changu. Allah tabaraka wa taala asema, wajabat mahabbati lilladhina yatahabuna fiyya, wamestahiki mapenzi yangu wale waliopendana kwa ajili yangu. Tupendaneni Waislamu, tuhurumianeni Waislamu, Tuweni kitu kimoja Waislamu. Uislamu ni ezi, Uislamu ni ushindi, Uislamu ni nusra, Uislamu kila kitu patikana kwenye Uislamu. Kwa sisi kufana ulimwenguni na kwa sisi kufana akhirani ni sisi kushikamana na Uislamu, na miongoni wa mambo tunaofundishwa na Uislamu ni sisi waumini kuwa kitu kimoja, na sisi waumini kwenye kushikana, na sisi waumini kwenye kupendana. Namwomba Allah tabaraka wa taala tuafikie kila la kheri, namwomba Allah tabaraka wa taala atubariki, namwomba Allah tabaraka wa taala atupe nyoyo ya kusikia maneno yake na kufuata. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Yaqulu Allahu mukhbiran wa amira inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Allahumma ij'al hadhihi jama'atana jam'an marhuman wa tafarruqana min ba'dihi muayyadan ma'suman. Allahumma alif baina qulubina waslih dhata bainina wahdina subul salam wa jannibna al fawahisha ma dhahara minha ma batan. Ibadallah, inna Allaha ya'murukum bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha yadhkurkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un wa aqimus salam.